Mama ambaye ameweza kuumizwa vibaya.
A family from Ndenderu in Kiambu County is appealing for help from government to help repatriate the body of their kin who died in a road accident in Lebanon. According to the family, the body of their kin is still stuck in Lebanon for the last 45 days due to the country's legal procedures. The family says it cannot afford the cost of repatriating the body to Kenya and fears it may be unable to give their relative a dignified burial. Lucy Wanjiru Nduta had traveled to Lebanon in search of better opportunities and had worked there for 2.5 years before she was involved in the fatal road accident.
Ũrenda niĩ ndũgame haha ndĩ?
Ithondekagĩrwo.
Eh.
Since apass, alipass 17th of May, so imekuwa miezi 2 na siku kadhaa tangu hiyo ajali itendeke. And then kufuatililia, tumefuatililia, tumeenda kwa ofisi za Foreign Affairs and everything, tukapewa quotation na tukapewa time limit ya 45 days tukue tumeweza kuraise hizo pesa zinahitajika ndo tuweze kurudisha mwili ya Wanjiru Kenya.
Tumejaribu kuingia kwa watu tofauti tukiwaita, lakini bado imezidikana. Sisi tunajiomba kama watu wa familia ndio tuweze kupata zile pesa, tupate wenye watu wataingilia hii jambo kama serikali, kanisa, watu wale wanatakia watu mema wanajitolea. Sasa ndio tuweze kwenda mbali.
And well wishes and